Naomba uniambie nini kinaendelea baina yako wewe na mama yako.
Hakuna chochote kinachoendelea.
Hakuna chochote. Nimemuuliza mama yako kaniambia nikuulize wewe. So please, msinichezeshe. Benson, na degree 3. Nimekuzidi mpaka elimu. Huwezi kunidanganya kirahisi. Kwa naomba uniambie nini kinaendelea?
Unajua
Acha kujingatangata. Nini? Niambie.
ni mambo tu ya alitaka kunirithisha, sijui mambo ya viapo, sijui nini.
Viapo?
Mke wangu, hebu tuachane na mambo. Forget it. Achana nayo.
Tuachane nayo. Kivipi? Umeshaniambia ni mambo ya viapo. Nataka kujua ni viapo gani?
Sema hivi, hata uongee nini, sitaki uganga, sitaki uganga, sitaki uganga. Sitaki uganga. Ah! Mamielewi? Sitaki uganga. Sitaki uganga. Sitaki uganga. Sitaki uganga. Sitaki uganga.
Ah. Kwa hiyo unataka kuniambia Benson una viapo vya uganga?
Uganga?
Ndio, uganga.
Nina kisifu kijungu kile unachopikia, kizuri sana kijungu, kwa umbo kimetulia. Kitake kisitake kitafunikwa, kitafunuliwa, kitakorogwa, kitapakuliwa. Dada huyu. Shikamoo.
Nasikia we mbea mbea sana, na nilikuwa nakutafuta kwa hamu, ila nilikuwa sijakupatia muda. Kwa nini unatoa taarifa za familia yangu unapeleka kwa Mama Shabu? Zinamhusu nini?
Mi kweli nimesoma Mbeya miaka 7, lakini sina tabia za kule.
Njoo. Njoo. Njoo.
Unasemaje?
Mama, wewe ndio umwambia Stella kuwa tuna kiapo.
Nimwambie Stella iliweje? Haya ni mambo ya kifamilia, na hapa tulipo mzimu wa Chikwende uko hapa hapa na unatusikia.
Lakini mama, Mimi sitaki kuwa mganga. Nimeshakwambia kabisa sitaki kuwa mganga.
Mwanangu, kumbuka ulikubali wewe mwenyewe. Mimi na baba yako tulitaka tumpe Grace, wewe ukasema utachukua wewe. Leo hii utaki uganga?
Mimi siwazungumziwa Nyakyusa hapa.
Ndio.
Kwani unakuwa mbea? Wewe unanichukuliaje? Unanichukulia poa eh? Sikia nikwambie. Kwa taarifa yako, mimi nilishawahi kucheza mieleka.
Ndio. Mama.
Au kina John Cena wenyewe wananijua. Na uwezo wa kukuchukua hapa nikakutupa huko nje.
Usinipasue kama TV.
Unataka nikupasue kama nini?
Labda kama yai.
Unanipangia, si ndio? Unautana na mimi?
Mabagwitu.
Huyo bosi wako mwenyewe ananiogopa mimi. Nimevunja TV na bado nipo. Nipo sana na hawezi kunifanya chochote. Umenisikia wewe? Bavu. Kuwa makini na mimi.
Ile kalamu mpelekee Hulk Hogan. Nilisoma naye.
Huyo John Cena nimecheza naye mieleka na nimempiga. Huyo mwenyewe unaomtaja nishampiga sana. Akiniona ananiogopa. Wewe uogopi kunituma?
Kwa hiyo ndio ukaona umwambie mke wangu kuwa tuna kiapo cha mambo ya uganga.
Sijamwambia chochote.
Kwa hiyo mke wangu amejuaje?
Amejuaje? Kwani mke wako amekwambia kwamba mimi ndo nimemwambia kwamba wewe unataka kuwa mganga?
Kwa hiyo ndio ukaona umwambie mke wangu kuwa tuna kiapo cha mambo ya uganga.
Sijamwambia chochote.
Kwa hiyo mke wangu amejuaje?
Amejuaje? Kwani mke wako amekwambia kwamba mimi ndo nimemwambia kwamba wewe unataka kuwa mganga?
Nini sasa?
Asa wewe mlinzi gani jamani? Unakunjwa hapa hadi na mwanamke. Wakija majambazi si ndio utaruka ukuta? Alafu eti unanitaka. Mimi nataka wanaume wenye nguvu, wanaume mashujaa. Sio kama yani bure kabisa.
Shababi. Yule ni Mbeijing. Wale wa asilimia 50 kwa 50. Yaani viti maalum. Ningempiga yule si ningekuwa nimepiga serikali. Njoo hapa mtoto mzuri.
Toka hapa.
Usinifanyie. Kukataliwa kubaya mwacheni ababaike. Kukataliwa kubaya mwacheni ababaike. Wang'ang'ania kupata upati, wang'ang'ania kupewa upewe. Wazomewae, wazomewae, wazomewae.
Mdogo wangu, usiwe na wasiwasi. Katika maisha changamoto hizo zipo. Mimi naomba tu nikwambie kwamba nimekuja kwa ajili yako, na hivi vita tutavimaliza mimi na wewe.
Yaani nilivyowachoka, yaani nimewachoka, natamani waondoke hata leo.
Nikosesha amani. Yaani nimekosa amani. Sina raha. Naacha kufikiria shughuli zangu sasa naanza kuwafikiria wao.
Hawawezi kutushinda. Kiangalia mimi hapa nilipo, shapanda mandege sana. Natakiwa nisafiri, lakini siwezi kuondoka mpaka nihakikishe mdogo wangu amani ndani ya nyumba yako imetawala.